Unasafiri leo? Unasafiri kikazi mume wangu? Na kama unasafiri kikazi, mbona hizi nguo ni nyingi sana? Mume wangu, mbona unijibu? Kuna tatizo labda?
Haya ndo malipo yake.
Mume wangu, tatizo liko wapi? Kwani mimi nimekufanyia nini?
Nakuuliza, haya ndo malipo ya upendo ambao nimekuonyesha. Napaswa kufanyiwa hivyo ulivyonifanyia? Mbona binadamu mnakuwa katili sana? Mbona watu mnakuwa katili sana? Mtu inatokea na kupenda kwa moyo wake wote, anakuthamini. How come unaenda kumlipa ubaya? Yaani kwa nini yani? Kwa nini mimi? Yaani kwa nini mimi? Nimekukosea nini wewe mimi katika maisha yangu? Yaani kosa langu mimi ni nini? Nini ukasema mpaka ukafanyia uliyofanya? Sikukuonyesha upendo, sikukupa muda, sikukupa mahitaji yako muhimu unayostahili. Nini? Nashindwa kulibeba, yani najitahidi nilibebe ili ila nashindwa, yani moyo wangu unavuja damu. Moyo wangu unavuja damu. Umeamua kunijeruhi, kuweka alama ambayo haitofutika kwenye maisha yangu, kuweka kidonda ambacho hakitofutika katika maisha yangu. Jamii itanionaje mimi? Kwa nini umeamua kunichafua, kunipaka matope? Mimi ndo nastahili kufanyiwa hivi? Mage, wewe na familia yako hakika mmeniumiza sana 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 sana. Na ndio maana kumbe utasikia huko mume kaua mke wake kwa namna hii. Kwa namna hii mtu ashindwe kuua mtu hivi.
Samehe mume wangu. Naomba nisamehe. Sirudi tena, nakuomba. Mume wangu. Mume wangu. Naomba nisamehe, nisamehe.
Sitaki chochote kutoka kwako. Naomba uniache na maisha yangu. Mimi nakushukuru sana.
Samehe, sina pa kwenda mume wangu, nisamehe.
Naomba uchukue mabegi yako uondoke.
Mume wangu. Mungu nisamehe. Mungu.
Niambie. Maana nimetoka huko hai hai. Kuna nini?
Dada, mume wangu kaniacha. Kajua kile kitu kinachoendelea na kanifukuza kwake. Mimi nimeamua kurudi hapa.
Kisha habari yetu. Sasa tunafanyaje mdogo wangu? Namwangaliaje mimi yule baba usoni jamani? Namwangaliaje? Ukisikia mtu anakutendea mema, wewe unamlipa mabaya. Ndo haya sasa.
Mambo ulionifanyia mimi shemeji yangu. Maana sitaki tena nikuangalia wewe. Mimi kwanza binafsi. Mambo ulionifanyia shemeji yangu makubwa. Eh? Leo kuna kumlipa haya mimi. Nafanyaje mimi jamani Sandra, mimi mwenzenu nitamtizamaje usoni yule kaka jamani? Yote hayo Mage ndio umeyataka mdogo wangu. Eh? Mimi nilikuwa nakukanya mara ngapi wewe? Si nilikuwa nakwambia kila siku Mage, tulie kwenye ndoa yako, tulie kwenye ndoa yako mdogo wangu. Umepata mwanaume mzuri anakupenda. Dada ulikuwa unisikii. Haya ona sasa. Ona tunavyoenda kudhalilika. Tunaenda kuanza vipi maisha? Umeenda haya mibegi ndio ushaileta. Tunaishije? Maisha yetu wenyewe ni magumu. Kula kwangu, nguo yangu nzuri, mumeo ndo alikuwa ananipa. Haya haijatosha, ametoa hadi hela, tukafungue duka, hela hizo hapo zimepotea. Leo tunaishi wapi mdogo wangu? Tutaishi maisha ya shida hivi mpaka lini Mage mdogo wangu? Eh? Nilikuwa nimejua kabisa Mage umekaa kivulini na mimi dada yako nineemeke na mimi nipatie mama kwenye njia zako Mage. Nafanyaje mimi dada yako? Unalia leo eh? Nilikuwahi kukuambia Mage, maneno haya ninayokuambia kila siku hutaki kunielewa. Ipo siku utanikumbuka. Leo nalia eh? Leo nalia eh? Leo na uchungu. Yaani wewe. Shem. Samahani shemeji yangu. Shemeji yangu, naomba uweze kutusamehe mimi na mdogo wangu. Binafsi mimi naomba unisamehe shemeji kwa yote niliyokukosea.
Hivi shemeji, wewe wa kunifanyia mimi hiki ambacho mmenifanyia, mimi nastahili kufanyiwa hivi eh? Na ndio maana nilihisi nikakuuliza mara kibao, shemeji, kuna nini kinachoendelea? Kuna nini? Lakini wewe
Shemeji, mficha malazi, umauti umeumbua na mimi nimeumbuka shemeji yangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe shemeji. Niko chini ya miguu yako unisamehe.
kwa nini mimi kunibeba kama ndugu? Mimi sijakubeba wewe kama ndugu, sijakubeba kama dada. Kwa hiyo wewe mapenzi yako yalikuwa kwa mdogo wako tu kwa sababu ya tumbo moja. Kwa hiyo mimi ukuwa na undugu na mimi, yani ulikuwa unafurahia tu vile support nazokupa basi. Kwa nini usinibebe na mimi kama ndugu, ubalance mizani? Kwa nini unaendelea tu hujui kama mimi nimekopa zile hela nazilipa kila mwisho wa mwezi nakatwa zile pesa eh?
Shemeji,
Usiniambie chochote. Si nilikwambia wewe shemeji, sikukuuliza wewe, nikakwambia kaongee na mdogo wako ana shida gani? Kwa hiyo kumbe shemeji unajua.
ningefanyaje? Niko na wakati mgumu. Wewe pia shemeji yangu nakupenda, yule naye ni mdogo wangu napenda. Ningefanyaje? Nilifanya yote mdogo wangu akiwa kwenye ndoa yake, na sio vinginevyo shemeji. Please shemeji, naomba unisamehe shemeji yangu. Sijafanya kwa makusudi.
Right, kama ungekuwa na ubinadamu ndani yako usingesubutu hata nione sura yako. Yaani ungejionea haya kwanza kuonana na mimi. Lakini mpaka unakuja hapa bado unadhihirisha kwamba wewe una ubinadamu. Eti mdogo wangu nimfichie siri. Ukujua kwamba itakuleta madhara gani? Eh? Kwa nini usingeniambia mapema mimi nijue moja? Kama ulinibeba mimi kama ndugu, usingeniambia tu ili nijue. Sasa umekuja na njia hii, rudi na njia hiyo hiyo.
Au sio? Kwa muona bora mkanda uoneshe dhaifu sasa. Oh mwanangu, fresh. Yaani saluti.
Jadu, naomba unisamehe ndugu yangu. Ni ibilisi tu amenipitia.
Yaani wewe ndio kurekebisha mimi ndoa yangu. Na hata siku hiyo ulikuwa naitwa mimi mfugo nini? Yaani wewe ndio kurekebisha mimi ndoa yangu. Tena ulikuwa unanishauri kabisa, mdogo wangu simama kwenye ndoa yako, mkeo atabadilika tu. Na kweli mke wangu niliweza kumbadilisha. Lakini leo hii unaniletea picha kama hiyo hapo. Au sasa hivi eti mwanangu naomba nisamehe. Mwanangu shetani. Kweli?
Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Nipo chini ya miguu yako.
Feti. Kitu gani mimi nimekukosea? Yaani niambie tu kitu gani ambacho mimi nimekukosea ambako kama kunifanyia hivi. Kwa sababu hamna mtu yoyote ambaye anajua kwamba mimi na wewe tunaishi vipi. Kitu gani mimi sijakupa? Yaani unaanza kunionyesha picha kabisa hii hapa zaidi. Tena bora mngeenda guest hata kama ya shilingi 5,000 unaingia huko mchaka bovu. Eh? Tena nyumba yenyewe haina milango. Ah, je, mtu mwingine angekuja kufumania huko? Kwa hiyo ingebakia nini tena? Singeweka mtaani kote story tu kwamba wewe umefumania, wewe umefumania. Hebu tulieni basi. Kama kwenye ndoa zenu tulieni, kama mwezi kwenye ndoa zenu basi mwachike tu. Umeona? Mimi siku nikawa nataka niondoke, sio kama nataka niondoke kwa sababu yako wewe, umeona? Mimi nikawa nataka niondoke kwa mambo yangu mimi, lakini umenirudisha mwenyewe. Leo hii unaonyesha picha gani hapo? Nijibu basi, mbona umekaa kimya? Hamna. Kwa nini sasa umeamua kunifanyia hivi? Oa Malezi. Nilikuchukulia ni mwanangu sana. Lakini kumbe ni snitch. Sasa sikia Feti, mimi naondoka zangu.
Jadu. Jadu.
Da! Kwanza najuta nilichomfanyia mshikaji wangu. Kwanza unamfuata nani? Eh? Wewe utanifanyia kama ulivyomfanyia mshikaji wangu? Wewe kwanza malaya tu kama malaya wengine.
Shemeji, sisi tumekuja hapa, ujio wetu huu tumekuja kukuomba msamaha shemeji yangu. Tunajutia kwa yote tuliyoyafanya. Tumekufanyia vitu vibaya sana shemu, havistahili kumfanyia binadamu. Lakini yale yote mimi kama dada kwa mdogo wangu, kama mama, nilifanya vile shemeji kumlinda tu mdogo wangu, ili nini asije kaachika kwenye ndoa yake. Na ndio maana nimepambana sana, ule uongo wote ni vile tu shemeji yangu ulikuwa hujui nyuma panzia nilikuwa natetea ndoa yake. Lakini ndio hivyo tena, maji yameshamwagika yazoleki. Kwa nakuomba shemeji yangu, kweli kabisa tumekukwaza, tumekutia doa, tumekupa kidonda, lakini tunakuahidi shemeji yangu tutarudia tena. Naomba tusamehe sana.
Inatupasa kusamehe. Mimi nishasamehe. Watu wakishaamua kukuumiza utafanya nini? Siwezi kurudisha chochote nyuma. Kwa nilishasamehe. Kwa nina amani tu. Mnaweza mkaendelea tu na maisha yenu hivyo.
Hapana shemeji yangu, huwezi kutoa msamaha kirahisi hivyo wakati tumekufanyia jambo kubwa kabisa. Hivyo nakumbuka siku moja shemeji, nilikuja hapa tukawa tumekaa hapo nje tunaongea. Ile siku mimi nililia kabisa, nikwambie. Yaani moyo wangu ulisema kabisa, sasa umeshafanya sana uongo, ushamtendea huyu baba watu dhambi za kutosha. Hebu tu mwambie ukweli wala unaliwa. Mara ndio siku ile sasa mdogo wangu naye akatokea ndani. Nikakwambia shemeji, tutaongea. Kama una kumbukumbu, na maana utakuwa umekuwa unakumbuka. Nilitaka siku ile niseme kila kitu. Shemeji, nakuomba shemeji yangu, naomba utusamehe. Nisamehe mimi, msamehe mdogo wangu. Muishi tena kama zamani. Mwende tena maisha mengine, maisha mapya.
Mume wangu, naomba unisamehe. Bado nakupenda. Natamani tuendelee na maisha yetu. Natamani hii ndoa mume wangu tufike mbali. Ni kweli najua nimekosea, tena nimekukosea pakubwa sana.
Mimi nachokuomba mume wangu, naomba unisamehe. Hii ndoa isivunjike. Tuendelee na ndoa yetu. Mume wangu, mimi nakuahidi nitabadilika. Sitakuwa Mage yule wa jana. Nitakuwa Mage mpya kabisa.
Sikizeni niwaambie. Naombeni muondoke nyumbani kwangu.
Mwene ikalila limwene. Akakasi yoyonte. Manya ke mwene.
Dada, dada.
Akini utobela pambele una muhunu sando kule nabe. Haya sawa nitakupigia.
Obe mnyawe?
Uneva hunjombe.
Oh.
Uveva hui?
Unaendidugira pa Makamba.
Oh, pamakamba. Sawa.
Samani dada, sijui utakuwa unanikumbuka. Kuna siku nilikuwa kwenye pita pita zangu. Tulikutana mimi, wewe na Mau. Mau alinitambulisha kwamba mimi ni rafiki yake ambaye tumesoma darasa moja.
Ah. Nimekumbuka. Niambie.
Nikaona nisipite bila kukusalimia, kwa sababu kwa sasa sisi tumekuwa kama familia moja. Maana Mau alinitambulisha kwamba wewe ni shemeji yake.
Mau alisema mimi ni shemeji yake? We dada. Sikia nikwambie. Mau mimi ni mpenzi wangu. Na hapa nilipo mjamzito. Natarajia kumpatia mtoto sio muda mrefu. Sasa unavyoniambia kwamba alikutambulisha wewe kwamba mimi ni shemeji yake, kivipi? Mbona sikuelewi? Eh?
Nadhani unakumbuka nilimuita, eh? Ndipo aliponitambulisha kwamba yule ni shemeji yangu, mke wa kakaangu.
Nakumbuka ndio. Lakini dada, kuna hinuhisha ihuendela uveve numao. Mbao ni uje.
Pia Shoshonda.
Hamna kitu kinachoendelea. Sasa kwa nini Mau akuambie mimi ni shemeji yake kama hakuna kitu kinachoendelea kati yako wewe na Mau?
Sophie, hakuna kitu kinachoendelea. Yule nilisoma naye tu darasa moja, kwa akanitambulisha kwamba wewe ndio shemeji yake. Lakini mimi sikujua kama wewe ni mke wake, sijui mpenzi wake, una ujauzito. Mimi hakuniambia.
Aha. Ndio kaya hino sheikuendelea uveve no Mau. Naomba nikwambie kitu hiki. Mau ni mwasilika wa ukimwi. Mimi sijapata huo ukimwi na mwanangu tumejikinga hatujapata. Lakini kama kuna mambo ambayo yapo kati yako wewe na Mau, nakuomba na ninakushauri ndugu yangu, achana na Mau. Sio mtu mzuri kwako na hana faida yoyote kwako. Sawa? Haya, unani hule, unani bita.
Mau umeniua Mungu wangu.
Bwana Chris. Mimi kwanza nikupe hongera. Kupongera kwa sababu ni wanaume wachache ambao wenye moyo kama wako. Sijui unaelewa? Yaani ni wachache sana. Kumwacha mkeo kaondoka ni kiamani bila tatizo lolote lile, bila kumzuru popote pale. Lakini pia nikupe pole kwa haya yaliyotokea. Lakini ningependa nikushauri kitu kimoja. Hivi kwa nini wewe usijaribu kuwa upande wa mkeo? Sawa. Ukawa upande wa mkeo, alafu sasa wewe ukashirikiana na mkeo kumtafuta huyu mtu ambaye anazo hizi video. Kwa sababu hapa bado hujamaliza. Kweli umemtoa mkeo kiamani, umemwacha kaondoka, lakini hujui huko alipo atachukua hatua gani. Sijui unaelewa? Kwa sababu hapa bado unaweza kawa umemaliza tatizo kwa kumwacha mkeo salama kaenda, lakini hujui huko alipoenda atachukua hatua gani kwa zile video. Je, huyo mtu ambaye bado anazo hizo video ataziposti, atasambaza au atachukua hatua gani? Sijui unaelewa? Kwa wewe kumfukuza ama kumuondoa kwako bado hujamaliza tatizo. Tatizo inabidi lije, yani ukate mzizi kwa yule mtu mwenye zile video, ndio inabidi akamatwe, ashughulikiwe.
Sawa Kidile, nimekuelewa, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Kidile, zile video zinaniumiza sana. Hivi kumbe mke wangu anajua kubinuka namna ile, staili zile anazijua. Huwezi amini, tangu nimemuoa hajawahi kunipa staili za namna ile. Na nilikuwa sijui kama anajua staili za namna ile
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mkeo zile staili hajawahi kukupa hata siku moja?
hata siku moja. Shemeji, nimetafakari sana, nimewaza mambo mengi sana, na katika yote hayo nimekumbuka na mema, licha ya kuwa nimetendewa mabaya. Nimewaza, nimeona Mage hapa anapitia wakati mgumu kupitia hizo video, inaweza ikampelekea akapoteza hata maisha yake. Wengine huwa wanajiua. Mimi naomba nisaidie kwenye hilo. Kwa hiyo naomba nitamchukua mke wangu, nitaenda naye nyumbani. Wewe shemeji, unajua mimi kiwango gani nampenda huyu mwanamke. Kwa mimi moyo wangu ni mweupe sana. Naomba nianzie hapo. Mage, unapokuwa umemkosea mtu, aidha iwe mume wako, rafiki yako, mzazi wako, dawa kubwa ni moja: wahi kutoa taarifa, wahi kuomba msamaha. Unapowahi kumuomba mtu msamaha, kama mtu ana imani kama yangu, anatakiwa asamehe. Sisi wa Kristo, unajua sala ya Baba yetu, tunapomwambia Mungu tunamwambia utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee walio tukosea. Ili Mungu anisamee mimi, natakiwa mimi ni wa kwanza kusamee walionikosea. Najua ilikuwa ngumu, lakini moyo wangu sasa umetulia, akili yangu imetulia, unastahili msamaha. Ila cha kwanza nataka nikusaidie kupitia hizi video. Wewe uliogopa bure tu. Mtu hawezi kukunyanyasa kisa alikurekodi video, kwa sababu kwani yeye ajizalilishi? Kwenye ile video nikiangalia na yeye yumo. Bora ingekuwa anaonekana tu maumbile, na yeye anaonekana kabisa. Yeye ana wazazi. Si unasikia yule anakaa kwa wazazi wake. Kwa hiyo usiogope. Hatutompa hata shilingi 10. Kwanza ni kosa kisheria kuvujisha video za faragha za mtu. Kwa hiyo yule bwana ninaenda kumfunga. Yeye kama hata itakuwa hiari yake sasa azivujishe au la, na si hivyo tu, hizo pesa itabidi azirudishe. Sawa shemeji?
Sawa shemeji yangu. Binafsi kwanza siamini kwa mambo tuliyokufanyia shemeji yangu mpaka hapa eti leo umekuja umesema nimewasamehe na unakuja unamchukua mke wako na urudi naye nyumbani. Ah! Aisee, ni wanaume wachache sana.
Yaani huyo mwanaume ni wa peke yako mwenye roho. Mtu mwingine yoyote asingeweza. Ila nashukuru shemeji yangu, maana wewe una hofu ya Mungu. Mimi sina kikubwa nacho kuomba tu shemeji yangu, Mungu akubariki na pia asante kwa kutufichia hii aibu. Maana hii aibu ilikuwa kubwa sana. Maana huyu mdogo wangu humo ndani sio kula, sio kufanyaje, yani kulia tu. Yaani hata sio lingetokea jambo gani, sio hata ningekuwa kuna wakati gani mimi.
Kwa mimi niloleta ni hilo, mke wangu tu arudi nyumbani, maisha mengine yaendelee. Nimekurudisha nyumbani kwa sababu ndoa zetu za Kikristo hizi wanasema kwenye shida na raha, na si hivyo. Ukristo umejengwa katika misingi ya kusamehe. Kwenye kusamehe nadhani uangalie ukubwa wa kosa. Mimi nimekusamehe kwa sababu hata mimi najua nina makosa yangu. Kwa hiyo nimekusamehe. Nimekusamehe, ila naomba uwe na amani, huyu Mau asikusumbue. Asikusumbue wala asikutishie, kwa sababu hivi anavyofanya ni vitisho dhidi yako. Kwa hiyo kuwa na amani, asikusumbue, kwa sababu kuvujisha video ni kosa kisheria za faragha bila ridhaa ya mtu, hata kama ridhaa ya mtu ni kinyume cha maadili. Kwa hiyo yeye yupo katika mlolongo wa kutenda makosa. Sio, umenielewa? Kwa mimi naamini hawezi kufanya hivyo. Yeye alikuwa tu anataka akuchezee tu hisia zako, akutumie kama fimbo, akunyanyase kupitia hizo video zako. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi wewe ndio kama hivyo, simu hizo zima, kila kitu funga, mwache. Na hapa anajua hawezi kuja.
Ndiyo, na ikitokea amevujisha.
Wewe unawaza kuvujishiwa video? Ukivujishiwa video mitandaoni humo, si unapata tu aibu ya siku kadhaa, baada hapo kila mtu anasahau. Si unajua binadamu, moja ya kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni kuumba kitu kinaitwa kusahau. Yaani video zako hata zivuje vipi. Tumeona video ngapi za kina Ambaruti, sijui za kina nani. Unakumbuka tena? Itavuma hapo sijui za kina Mwijaku, lakini mwisho wa siku inafanyaje? Yaani wanasahau kabisa. Yaani video mtu asije akakutishia, zitavuja ndio, kila kitu kitasaulika kuliko mateso ambayo anakupitisha, hofu na vitu kama hivyo. Sasa wewe unawaza kuhusiana na kuvujishiwa video ambayo inasaulika siku mbili siku tatu. Vipi akupe maradhi labda ukimwi mwilini mwako ambao virusi utaishi navyo milele? Vipi, mbona umeshtuka? Kwa ndio hivyo, kuwa na amani, sawa?
Afadhali dada nimekuona. Unaambiwa siku zote mficha uchi azai, mficha maradhi kifo mumbua. Mdogo wako ilikuwa kila siku ninamuuliza, wewe unasema kwamba yule shoga yako nioneshe video, nioneshe video. Kumbe video ni za kwake. Sasa hivi kampe taarifa, video zimesambaa akiwa anashenyentwa.
Hebu acha basi kuzunguka zunguka. Kwani nini kimetokea? Mbona unaweki wazi?
Namaanisha hivi, kamwambie mdogo wako hivi, zile video zake zile alizokuwa anashenyentwa zimesambaa mji mzima. Tena mwambie miuno alikuwa ikata pale, miuno ya paka shume, yani nimeipenda.
Una uhakika nacho unachokisema au unalopoka tu feti?
Kwani nyie si mkubwa hamna? Ingia mtandaoni uone. Upo. Tumeona video zimesambaa. Upo dada? Kwa heri.
Mungu wangu. Hebu kwanza nimpigie huyu nimuulize kama ni kweli. Magi mdogo wangu vipi? Wewe? Ehe.
Nimekutana na Feti, ananiambia eti video zimevuja. Ni kweli? Mungu wangu! Basi sawa, sawa. Nakuja, sawa.
Mage, kwa nini unalia?
Mungu akujishe vipi?
Ma ukavujisha video? Naelewa vile ambavyo unajisikia. Naelewa. Pia naelewa unafikiria ndugu zako, majirani, jamii iliyokuzunguka watakuonaje, naelewa. Ila ninachotaka kukuambia, Mungu hawezi kumpa binadamu jaribu ambalo haliwezi. Hili limeruhusiwa likupite wewe kwa sababu unaliweza. Hili jaribu wewe unaliweza. Unajua Mungu akimpa kiumbe chake jaribu, huwa anampa na mlango kutokea. Na jaribu halijalishi ni lipi. Kitu chochote ambacho kinakupa wakati mgumu ndio jaribu lako. Mao, pole sana. Pole sana. Unajua Mage, katika dunia hii wapo watu ambao tunawapenda sana. Yaani inatokea tu hivyo, tunawapenda sana, tunajitoa sana kwa ajili yao. Lakini wao wakati mwingine huwa ndio watu wa kwanza kabisa kutuumiza, kuiponda ponda mioyo yetu na kuisaga. Ila yote ya yote, mtu anakosea njia wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Piga moyo konde ili ulishinde. Sasa hivi wewe tulia zako tu ndani, ili litavuma, litavuma, litavuma. Baada ya muda tu kila kitu kitakuwa tu sawa, yani watakuona kawaida tu, ila sasa hivi litakuwa hivyo. Mimi naomba tu tulie humu, tupambane nalo na hili nalo litapita. Mimi niko pamoja na wewe, niko bega kwa bega na wewe. Hili litapita tu, litapita na litaisha. Usiumie kabisa kipenzi changu, sawa?
Sawa shemeji yangu, ni kweli. Ulichokiongea shem ni kweli kabisa. Mimi ndio maana tena kuna muda shem najichukia, yaani najichukia. Maana niliongeongea ile swala toke mapema. Ni kweli kabisa tusingefika huku tulikofikia. Ndio maana shemeji yangu nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe shemeji yangu. Najua shemeji yangu wewe ni mkubwa kazini, una wadhifa, una marafiki shemeji wanakuzunguka. Nimekupa wakati mgumu. Ukitembea huko barabarani inakuwaje? Watu wanaongea nini? Ndio maana niko hapa shemeji kukuomba msamaha.
Usijali shemeji, mimi nadhani ni muda sasa wa kumsaidia Mage kwa kile ambacho anapitia. Nadhani ana wakati mgumu zaidi.
Bila wewe mimi siwezi kitu. Naomba hili swala shemeji yangu uweze kulibeba na uweze kutusaidia. Kila kitu kimeshasambaratika. Mawe hapa ameshavujisha video kila kona shemeji. Sina hata pa kupita mimi. Kila sehemu ukipita, yaani najiona kama niko uchi.
Yameshamwagika shemeji yangu. Hayazoleki. Tafanyaje? Kwa hiyo inabidi mimi na wewe tumwangalie Mage, tumsaidie ili aweze kulipita hili jambo, sio rahisi. Mimi sina shida, naweza nikalivuka.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Sawa, usijali.
Karibu.
Alo ya kuku kuika usiku. Nilikwambia mi Mage, duniani hapa hakuna siri. Haya leo kipo wapi? Kila nikija hapa nilikuwa nakwambia zaidi ya mara mbili. Mage, nionyeshe picha za rafiki yako hizo video. Oh, nimefuta. Oh, mpaka kule nimefuta. Haya shoga yangu, zile za kwa mtandaoni za nani? Za nani zile zilizosambaa kote, yani mtaa mzima unaongelewa wewe tu Mage. Mtandaoni kote ni wewe tu umetrend. Ai, ila shoga yangu kiboko. Yaani mimi na ucharuko wangu huu wote siwezi kufanya tukio kama lile ulilofanya wewe. Hivi wewe Mage, ulifikiria nini kwanza? Eh? Mi video yako imesambaa unashenyentwa. Ila sema Mage shoga yangu sasa uliponikosha mimi pale ile miuno yako. Yaani ile miuno mimi ndio iliponikosha bingili bingili za kuabibika pale. Kumbe shoga yangu wewe fundi. Aisee, hapana kwa kweli. Kila nikiangaa na izumu pale pale kwenye ile miuno yako tu. Mimi ndo nilichokipenda pale. Oi, haya na leo utaniambia ile pale ni nini? Utasema oh, feti ile AI. Oi, ile sio AI, yani ile ni live. Yani ile ni live, yani tena pale hakuna chochote cha kusingizia. Ila jamani watu wa pole jamani waogope. We Mage kiboko. Aisee we mtoto, cheki sura ilivyokushuka hapo. Unalia nini? Kinachokuiza hapo nini kama sio unafiki? Unalia nini? Wewe furahia tu kutrend kuwa superstar mtandaoni. Wapono. Ila mimi jamani Mage umenichekesha. Tena umenifurahisha. Yaani shoga yangu, aisee we kiboko, una siri kama unalo. Haya ungenieleza mimi pale siku zote hizo tungejua tunafanyeje? Ila ulinificha. Haya kipo wapi? Umeficha nini sasa hapo? Yaani hapo kila mtu akikuona hapo anakuona live, hata ukivaa nguo Mage ushaonekana. Yaani Mage hauna kitu hapo. Yaani kila kitu kipo wazi. Haya niambie, na uko shemeji vipi? Mnaongea kweli, mna maelewano au ndio umekaa tu unang'ang'ania kwa sababu pakula huna, pakuondoka una, ushafukuzwa tena umetulia tumu.
We kama nani unakuja nyumbani kwangu unazungumza au unazungumza?
Kuna wanaume na vijiume. Yaani wewe unaniuliza mimi hivyo ili iweje? Wewe mwenyewe kama nani? Kama tu ni mwanaume umeshindwa kumlinda mke wako mpaka anasambaziwa video za pono mtaa nini? Anasambaziwa video za pono kwenye mitandao kote kwa katrendi. Hivi wewe ni mwanaume kweli? Wewe si wewe tu uliokaa tu hapo unapelekeshwa pelekeshwa tu.
Cha ajabu nini? Kwa sababu mimi huyu sikumuoa akiwa bikra. Yaani hapo cha ajabu nini?
Aise, hapana kwa kweli. Wewe mwanaume si bure wewe. Wewe si bure ninapokuambia. Wewe una matatizo. Yaani wewe si bure. Mage ushamharibu tena huyu. Sijui umempa nini. Badala ukae ufikirie mke wako kakudhalilisha ufukuze mundani, bado una trendi naye tu. Hai, mmepata tuzo kwenye ile pono yeye.
Labda nikuulize swali. Kama mlihisi zile video labda ndio itakuwa mwisho wa ndoa. Ndoa haiwagi dhaifu hivyo. Na ndoa haiwezi kuvunjwa kwa kisa video zile. Kwani wewe hujawahi kuchepuka kwenye ndoa yako?
Na vipi? Kwa sababu kurekodiwa au? Una tofauti gani wewe na huyu? Sasa nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Leo nafanya ustaarabu tu, siku nyingine nitakukanda. Nitakukanda afu uende hospitali. Yaani wewe shoga gani wewe? Siku ile si nimekutana na wewe getini pale, wewe mimi shoga yake Mage. Shoga ambaye mwenzio amepata matatizo, wewe ndo furaha kwako. Wewe shoga shogale. Yaani mwenzio ana matatizo, wewe ndo unafurahia unamnini? Badala ya kumsaidia katika kipindi kigumu hiki. Wewe binadamu wako uko wapi? Labda nikuulize, hizo video utazizungumzia kila siku mpaka unaingia kaburini? Au sasa hivi tu kwa sababu ndo za moto moto ndo una maneno mengi?
Yaani ningekuwa na amana ungeanza kumkanda mkeo baada ya kunikanda mimi. Hilo umekaa hapa mkeo umeshindwa kumkanda kaenda kukandwa na mwenzako. Yaani ndio ujue mambo yalivyokuwa moto. Ndio maana nakwambia wewe bure, hauna kitu. Aka, ngoja nisepe mimi sije nikaribu hali ya hewa mie, sije nikawachafua. Oh.
Mage, usilie. Usilie. Ni kipindi tu ambacho utapitia afu kitapita. Nadhani matatizo yanatukuta binadamu ili tujue watu fulani wapoje kwenye maisha yetu. Nadhani umejionea shoga yako. Akufae kwa ziki ndiye rafiki. Marafiki kama hawa ambao wewe unaingia kwenye matatizo, yeye ndo anafurahia, hawa sio marafiki. Utawajuaje watu kama hawa? Ndio mpaka ukiingia hivi kwenye matatizo. Wakati mwingine ukiishi naye tu ukiwa smart, maongezi yake tu unaweza kumjua kwamba huyu nikiwa na shida huyu hivi. Ingawa wengine ndo mpaka hivi uingie kwenye shida ndo utamuona atakavyoreact. Na kuomba usilie tena. Kuanzia sasa nataka uwe unajikaza, unatoka hata nje unatembea. Ya, namaanisha utakaa ndani mpaka lini? Siku zinazidi kwenda. Toka nje, wakuzoee, wazoee, wakishazoea imeisha. Mimi ndiye mtu ambaye kutokana na hii hali nilitakiwa nikutenge. Nimesalitiwa, nimeumizwa, hela zangu zimekwenda, lakini mimi ndio niko upande wako. Watu wote katika hii dunia wakiwa kinyume na wewe, mimi nitasimama kwenye upande wako. Nitakuwa upande mmoja na wewe. Acha kulia. Amini tu kwamba haya mambo yataisha, sawa? Ingia ndani.
Ah. Umesimamisha nini niambie?
Jadu bwana. We Jadu nini? Eh? Hata kama ndio umenifumania tukatengana, sio mpaka kini nikikuita tu uanze kuninunia, hujui nataka kukuambia nini, eh? Yaani wewe ninachokwambia shukuru Mungu mimi umenifumania akili haijasambaa. Eh? Yaani hicho ndio cha kushukuru. Hivi vipi pale kwa jirani yetu yule boss Redi? Kwani hujaona?
Kuona tu? Ah, nimeona. Oa, hii nimeona furu mkanda mzima. Dakika zote nimeziangalia. Yule mwali ni fundi. Yaani yule mwali anaruka ruka. Ndio unanipa mimi ile. Hata ningekufumania mara ngapi nisingekuacha. Sema wewe mwana unajibania sana.
Ha, yani Jadu, uwezi amini, yani mwenyewe nilivyoangalia tu, yani hisia zikanipanda. Nikaona Mungu wangu, mbona sije kumpa mume wangu mitendo kama hii, lakini yule kibonge mwepesi anayarudi.
Oh, yule fundi yani kama ana spiringi, pikilu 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 pikilu. Lakini wewe sasa njoo, ah mimi bwana, mimi naenda kwenye vijola. Ah, sawa muona, hiyo ndio faida ya vijola. Cheki mwenzangu anavyojituma pale. Sio mume wake anamfanyia vile. Yaani hiyo tatizo utulii, yaani tatizo wewe ndo kama vile shughuli umbea mvijola.
Lakini sasa ni kubwa kuliko huu mguu unauona, si imetoka kule kwake.
Kwa mwenzio unaenda kufuata nini wakati mwenzio tayari ana midudu yake tena kichwani imeshampanda pale.
Au ndio umeenda kumpa pole?
Cha kushangaza yule mwanaume sikaona video za mke wake zimesambaa mtandaoni, lakini huwezi amini, penzi moto moto. He, kufika pale mimi sikaa na mchamba mke wake. Bwana mwanaume kanijia juu. Ha? Yaani yeye hajajali kama kamfumania mke wake au kaona nini video za ngono za nini, lakini wanaishi na mke wake. Na kushangaa wewe, mimi umenifumania tu na hujaona kitu chochote akijasambaa, lakini untaki tena. Yule ndo mwanaume, yani yule ndo mwanaume, yani yule yani ndo mwanaume kamili. Kwanza anajali na anamjali mke wake. Kwanza afu yupo naye sambamba yani. Yani kwenye matatizo yupo naye sambamba. Mimi kantoa balu. Oh.
Tena mimi nampa hongera sana yule mwanaume kwa sababu ujue hakuna kitendo kigumu kama vile unamshuhudia mtu live, hata kama kwenye video karekodiwa, lakini live pale unamuona mkeo kama vile. Na ile ambayo sio kumuona unashuhudia tu kwamba ameshamaliza. Ila kushuhudia live inauma ile. Lakini kamsamee. Oh, saluti. Jamaa ana moyo, jamaa ana moyo, sio jiwe, ana moyo. Tena ana moyo mkubwa.
He, tena ana moyo mkubwa kwenye magrupu yote yani mtandaoni, lakini mwenzako hata hajali, lakini wewe Kwani Jadu haujanibisi?
Oh, Oho. Naona aibu. Nimekumisi ndio hii.
Kweli?
Ah, sana.
Basi tuondoke
Wapi huko kwako?
kwa kule kwako.
Kongo, Kongo twende. Ila huko kwako nitakuja kudate.
Kwako bwana.
Tuondoke.
Mume wangu, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa pekee sana kwenye maisha yangu. Sikulijua hili tokea mwanzo. Sikujua. Naumia sana na maumivu mume wangu. Sikukutendea vizuri. Sikukuthamini kama mume wangu. Sikukujali kama mume wangu. Wewe ni mwanaume ambaye unastahili kuheshimiwa. Licha na matatizo yote niliyokutana nayo, lakini hujaniacha peke yangu. Umenisapoti kwa kila hali niliyokuwa nayo, haujanitelekeza. Sijui nitakulipa nini mimi. Moyo wangu unaniuma sana. Natamani siku zirudi nyuma ili nitambue thamani yako wewe. Natamani siku zirudi nyuma ili nisimame niwe mke bora kwako. Sijui nitakulipa nini. Angekuwa ni mwanaume mwingine, angekuwa kashanifukuza, nisingekuwa hapa leo. Sijui ningekuwa nimekufa, sijui ningekuwa kwenye hali gani, sijui ningekuwa napitia nini, sijui ningekuwa mgeni wa nani mimi, sijui.
Usijali, acha kuendelea kujuta. Mimi nishakwambia, nilishakusamehe na unajua inatosha. Unajua napokuomba sana msamaha, yani nakuwa najisikia vibaya. Wewe ushatubu kwa Mungu wako, inatosha. Mungu wetu ni msikivu. Magi, unajua mke wangu, mimi nakupenda sana. Na hata kama dunia nzima ikawa kinyume na wewe, mimi nitakuwa upande wako. Wewe unajua. Acha
Inatosha. Utajisababishia magonjwa mengine hapa, maradhi, tuanze kuuguza sijui mapresha, moyo. Hebu achana na hili swala, lifanye tu kama halijawahi kukutokea. Usianze kuwaza sijui mimi watu wananionaje makazini, sijui wapi. Ni kwa vile tu mimi wewe mke wangu umerekodiwa, lakini nataka nikwambie, mimi najua wanawake wengi wanatoka nje za ndoa zao, sema tu kwa sababu hawajarekodiwa. Ila mimi kwangu imekuwa hivi kwa sababu wewe umerekodiwa. Mimi nawaangalia tu wanaume ambao wananicheka, wanatukana mamba kabla hawajavuka mto. Kwamba wananicheka, wananisimanga pale maofisini, nawasikia. Lakini najua hata wao inawezekana wake zao wanachiti, sema tu kwa sababu wao hawajarekodiwa. Wewe sio wa kwanza wala wewe sio wa mwisho, haya yatatokea. Ashumu ashapita. Kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Nakupenda. Nakupenda sana. Sawa.
Nakupenda pia mume wangu. Mume wangu, nikumbatie kwa nguvu.
Haya mama. Unajisikiaje? Twende nikupeleke chumbani.
Karibu mama.
Mimi mamako. Hivi wewe mtoto ni shetani, si ndio eh? Hmm? Wewe wakufanya uchafu ule mtandaoni wewe? Alafu unarudi humu ndani. Wewe ni ibilisi, si ndio eh? Wewe! Mwangalie kwanza, una aibu, alafu unajiliza. Ha! Unategemea uchawi wako, si ndio? Kila mtu ameona uchafu wako mtandaoni unaofanya. Alafu leo hii unafika kwenye hii nyumba tena. Wewe, wewe. Sikiliza nikwambie. Nini ulikosa kwa mwanangu? Eh? Ulikosa nini? Au kwa mimi mama yake? Ulikosa nini? Nimekupenda. Nilikuona msichana mrembo, mtiifu. Unaongea huku unapiga na magoti kabisa, kumbe Firauni kwisha kazi, si ndio?
Naomba nisamehe mama.
Nikusamehe mimi? Alafu wewe ni mchawi. Niangalie kwa makini. Wewe ni mchawi. Sawa eh? Wewe ni mchawi kwa sababu vituko ulivyovifanya. Alafu leo hii unarudi kwenye hii nyumba. Binti gani wewe? Dawa yako iko jikoni. Umenielewa? Eh? Mwanangu hawezi kuendelea kudhalilika huko mitaani eti kwa sababu yako wewe. Ili iweje kwa mfano? Eh? Wewe ndio mwanamke peke yake. Eh? Ukijiangalia wewe ndio mwanamke peke yake. Kwa maana hiyo ulikuwa unaficha makucha yako, si ndio? Ulikuwa unaficha makucha yako ili uingie humu ndani. Ikisha ndio umeyatoa sasa makucha yako, si ndio? Njoo, nishike mkono. Mimi si mamako, mimi si mamako.
Mama nisamehe.
Mimi mamako. Njoo.
Mama.
Sikiliza. Unabishana na mimi? Wewe si umesema mimi mamako? Si umesema mimi mamako, si ndio? Si umesema mamako mimi? Ah, twende.
Mama.
Twende huku. Mimi mamako ungefanya vitu kama hivyo. Wewe unamdhalilisha mwanangu, unamdhalilisha mwanangu wewe. Vitu vyako vitakufuata hivi. Huyu ananichezea mimi. Mimi nani wako?
Mamangu.
Mamako. Eh. Mimi ni mamako. Eh. Mpe huyo mizigo yake aondoke.
Mama.
Mpe huyo mizigo yake aondoke. Kisi. Eh?
Mama, hebu kwanza tusikilizane. Twende taratibu mama, usipanic. Hivi vitu vingine tunaweza tukazungumza. Sawa mamangu. Mama, shusha jazba. Shusha jazba. Naomba tukae tuongee.
Sawa, tunaongea mimi na huyo aondoke.
Mama, usifanye hivyo. Hebu shusha jaziba tuongee tafadhali.
Chris, unanisikia?
Nakusikia mama, nakusikia, nakuelewa.
Unanisikia? Unanielewa? Basi huyu aondoke, afu mimi na yeye tunaingia ndani tutakuja kuongea.
Mama, yaani ukifanya hivyo unanipa mimi wakati mgumu. Hebu nisikilize na mimi, nipe muda wa kunisikiliza mama yangu. Naomba Magi, hebu ingia ndani. Mama, hebu tuongee.
Sikiza. Huyu anaondoka au aondoke?
Mama, tukiongea, baada ya kuongea ndio tutaamua hayo mambo mengine. Naomba tuongee kwanza.
Shika mikoba.
Mama, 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 usifanye hivyo mama.
Shika.
Please mama. We mama yangu haupogi hivyo mama. Mamangu wewe sio mtu wa hivyo mama. Kwa nini umefikia huko? Eh? Mimi hujanilea hivyo mamangu. Usishike jaziba mama. Tuongee.
Unakubali kudharaulika? Unakubali dunia ikudharau?
Hebu niangalie na mimi kwenye haya matatizo mamangu. Eh? Unanipa wakati mgumu sana. Mama, hebu fikiria. Unataka Mage aondoke, si ndio? Eh?
Nataka ondoke.
Okay mama. Hamna shida. Mimi nataka nikuruhusu umpe Mage mfuko wake haondoke zake. Subiri mama, kuna neno tu nataka nikwambie. Kama mama yangu wewe, tangu kuzaliwa kwako mpaka hapa ulipofikia, hujawahi kutenda dhambi, hujawahi kumkosea mtu, mpe tu aondoke. Kama ndani ya nafsi yako yani unakubali kwamba wewe hujawahi kukosea, na mtu akikosea anastahili kuadhibiwa, sisi binadamu tutoe hukumu badala ya Mwenyezi Mungu, kwamba wewe mama unachukua mamlaka ya Mwenyezi Mungu, basi mhukumu huyu binti. Chukua mama, wewe chukua tu, mimi nimekuruhusu. Kama hujawahi kutenda dhambi tangu uzaliwe, mpe aondoke.
Kwa hiyo unaamini huyu hatarudia tena kosa?
Mama, huyu hawezi kurudia tena kosa
Una uhakika?
kabisa. Mama amejifunza huyu.
Kwa hiyo Chris, wewe unaamini kabisa huyu mwanamke atabadilika, si ndio?
Mama, hivi kwa nini unalirudia hilo swali mara kwa mara? Si nimesha kujibu, mimi naamini atabadilika tu.
Atabadilika eh? Nini kinachokufanya wewe uamini hivyo?
Mama huyu ameshajifunza. Mtu aweze kukutana na jambo kama hili akaumizwa kiasi hiki tena ikatokea tena akaanza kufanya kosa kama hili.
Sasa ile video mimi nimeiona ya uchafu wake alikuwa anaufanya, si ndio? Na yule aliyofanya naye ni ex wake, inasemekana, si ndio? Na huyu ex inasemekana alimtenda sana vibaya siku za nyuma, lakini mwisho wa siku karudiana naye, si ndio? Hadi wakafanya vitu kama vile. Sasa leo hii kama ameshindwa kubadilika kutokana na yale aliyofanyiwa, alafu karudi kwa yule yule aliyomfanyia vibaya, atabadilika tena kwako wewe?
Unajua mama, maneno yako yananipa wakati mgumu sana.
Na kuweka katika wakati mgumu eh?
Sana.
Sasa nikwambie kitu kwenye ishu ya ndoa. Mwanaume anaweza akamchiti mke wake, lakini wakati huo bado anampenda mke wake. Ni tofauti kabisa na mwanamke. Yeye mwanamke kwa kawaida akishatoka tu nje ya ndoa yake ni kwamba tayari hana mapenzi na mume wake tena. Wanawake wako hivyo. Unaliamini hapo? Unamaanisha nini ujue? Yaani mwanaume akifumaniwa na mwanamke mbali, yani akifumaniwa nje ndoa yake, akiambiwa endelea na huyo mwanamke anakataa. Lakini mwanamke akifumaniwa na mwanaume mwingine afu akiambiwa endelea na huyo mwanaume, moja kwa moja yeye anakubali, kwa sababu yule mwanamke kwa kawaida yeye akishatoa mwili wake, yani ni kwamba amejitoa kweli kweli. Tofauti na mwanaume. Mwanaume yeye anaenda kufanya ngono kwa ajili ya kustarehesha tu moyo wake, kustarehesha mwili wake. Kwa maana hiyo sasa, yule akiambiwa mwanaume endelea na huyo mwanamke tuliokukuta naye, anakataa, asilimia kubwa yani, au asilimia zote huwa anakataa. Tofauti na mwanamke yaka, kwa sababu mpaka aamue kwamba nautoa mwili wangu ni kwamba vimetoka moyoni mwake. Umenielewa? Mimi nakutakia maisha mema, kwa sababu wewe ni mkubwa mpaka sasa hivi sina uwezo wa kukuamulia. Kila la heri.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Kiukweli nakupitisha kwenye kipindi kigumu sana. Unazungumziwa vibaya. Kazini kwako wanakuona ni mwanaume usiyekuwa na msimamo. Kiukweli mume wangu, mimi najisikia vibaya. Uko kinyume hadi na mama yako kisa kunilinda mimi. Mama yako hanipendi tena. Hanihitaji tena niwe na wewe.
Mage, wewe unajua mamangu alikuwa anakupenda sana. Ila mamangu huyo huyo leo hii unasema hakutaki tena. Maana yake ni nini? Wewe mwenyewe ndiye mwenye uwezo wa kumfanya akupende tena, kama wewe mwenyewe ndio ulimfanya akuchukie. Hilo liko mikononi mwako. Na kingine unasema kwamba naonekana mwanaume ambaye sina msimamo. Si kweli. Hiki tu nilichokifanya nilipoamua kusimama na wewe, maanake mimi ni mwanaume mwenye msimamo sana. Sawa. Mimi nataka tu nikuulize swali. Je, uko tayari?
Ndio Mungu.
Unajua namaanisha nini? Mamangu kuna kauli moja ameiongea nzuri sana, nimeipenda. Yule ex wako yule ni mtu ambaye inasemekana alikunyanyasa sana wakati wa nyuma, alicheza sana na hisia zako, lakini licha ya yote umekuja umemsamehe tena ukiwa ndani ya ndoa na mwanaume ambaye sijawahi kukupiga maskini wala kukufanyia ubaya wote. Umemsamehe na ukakutana naye kimwili. Maana yake ndani yako kuna udhaifu fulani hivi. Sasa nakuuliza, uko tayari? Nikimaanisha kwamba hautorudia tena. Nisiwe tu upande wako nikawa kumbe sikujengi lolote. Kesho kesho kutwa nakuja kudhalilika tena.
Ndio nitasimama.
Sawa basi, mimi nitaendelea kusimama na wewe, iwe mvua iwe jua. Mama nitaongea naye zaidi, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Mume wangu, wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Ninachotaka kusema mume wangu, nakushukuru sana. Nashukuru sana kwa upendo wako kwangu. Mimi nitabadilika na nataka tuende tukajenge familia iliyokuwa bora.
Okay, hamna shida.
Bwana, kwanza ile kazi ulionipa mimi nikushukuru kabisa yani ndugu yangu.
Ah, hiyo ni sawa kwa mwanaume yoyote, sababu siwezi nikapata kazi alafu mimi nifanye mwenyewe. Najua ndugu yangu upo karibu. Naona vitu lazima kusaidiana. Kama hivyo siku nyingine wewe utanisaidia. Unajua
Kwa hiyo ndo wewe huo ndo wanaume. Maana nilikuwa napiga mahesabu yangu nitapata wapi cho kiasi, lakini da umeniwezesha sana ndugu yangu.
sana, yani ndio maana nimeona nimepata ile kazi inabidi nikushirikishe ndugu yangu.
Da.
Ndio hivyo bana.
Sasa hivi.
Salama. Kwema shemeji.
Salama.
Mama Social.
Ila shemeji, mimi nikupa hongera bwana.
Kwa sababu yani ile mambo ulikuwa unayafanya pale. Ah, huyu bwana kibonge mwepesi. Huyu si tumuite cyborg. Eti.
Na sipati kile nani kile kitanda kweli kitakuwa kizima kweli?
Tumuulize hapo.
Eti shemeji. Kitanda cha watu kimepona kweli? Eh?
Au hizo vya vidadi za size. Ah, watu hawana aibu eh. Watu hawana aibu duniani.
Sema anajua kulimwaga hizi.
Oya, mimi mwenyewe sasa shemeji wapi?
Ngoja kwanza shemeji, mbona uondoka kati tunakusifia hapo.
Hmm? Mimi si shemeji yako. Mimi shemeji yako bwana eh? Vipi bwana? Sisi nakusifia bwana, hongera. Useme hata asante. Yeye ni maua yako nakupa mwenyewe, chukua maua yako. Au unaonaje ndugu yangu?
Eh, sema kweli wewe unajua Mama Social. Sasa hivi umekuwa superstar sasa.
Huyu si tumuite cyborg kibonge mwepesi eh?
Eh, kibonge mwepesi. Namba 9 anaicheza kweli ya.
Ah, kuna dunia hii, dunia tamu. Dunia tamu. Oya, huyu ni shemeji yangu mimi lakini da. Oya, hivi vitu alikuwa anafanya kwa ex wake sio poa.
Shemeji na mume wake ana moyo.
Ana moyo sana. Oya mwanangu. Oh, watu wanene nilikuwa nachukulia simple, ila sasa inaanza kudate na watu wanene. Oya mwanangu, sio kwa ile minamba ile.
Ndio ushaipata
Shi.
ile maana ya kibonge mwepesi.
Ndio hii hapo.
Ananyumbulika.
Oh, wasema nini? Tuachane nayo, tuondoke zetu basi.
Vipi Mage?
Nilikuwa napita zangu mtaani, nikakutana na yule mume wake nani Feti, yule wanamuita Jado na Joji, wakaanza kunicheka, kunizihaki, wananikebei. Nijisikia vibaya sana.
Mage, sijui nimeshaongea nawe mara ngapi? Nimekwambia wewe wache waseme. Hata nyimbo wameimba, watasema mchana, usiku watalala. Sio, umenielewa? Wewe wache waongee chochote. Kwa sababu wewe haya utakaa humu ndani mpaka lini? Utaendelea kujifungia mpaka lini? Endelea kutoka, endelea kuonana nao wakuzoee.
Walikuwa naongelea ile video.
Ujue tupo katika dunia ambayo watu wanapenda sana kushadidia dhambi za wenzao kuliko makosa yao. Ndio maana hata kwenye Biblia umesoma, imeandikwa, Yesu anawaambia, mbona wakitazama kibanzi kilichokuwepo kwenye jicho la mwenzako na umesahau kutazama boti iliyokuwepo katika jicho lako? Watu wana maovu makubwa makubwa, shetani mwenyewe anaogopa yale maovu akiangalia. Kwa sababu tu hayajajulikana, hajawa public, wanashadadia ya kwako. Sikiliza nikwambie. Waingereza wanapenda kusema hivi, the problem is not the problem, but your attitude towards the problem that is the problem. Vile ambavyo wewe unalibeba tatizo au changamoto ulizokutana nazo, ndipo tatizo linapoanzia hapo. Ujue watu watatu wanaweza wakapitia katika changamoto moja, lakini mmoja akaathirika sana, mwingine kawaida, mwingine asiathirike kabisa, kwa sababu ya mapokeo. Binadamu unapimwa uimara wako vile namna ambavyo unaweza ukalipokea tatizo na ukalituliza. Hapo ndo tunapima uimara wako. Sasa sikiza mke wangu, mimi niko pamoja na wewe, nimeshakwambia tembea kifua mbele, jiamini, sijui tumeelewana. Acha kulia basi. Sawa kipenzi changu. Nikupe uangalie movie au? Eh? Basi wewe tulia mke wangu, sawa? Nakupenda leo zaidi ya jana, na kesho itakapofika nitakupenda zaidi ya leo. Sawa mama?
Bro. Pole bwana. Pole sana.
Unamaanisha nini?
Pole kwa sababu nakuona sasa hivi unaishi kwa wasiwasi sana.
Kwa hiyo maneno yako yote hayo ni kwa sababu ya video za mke wangu. Eh? Ni kwa sababu mke wako hakurekodiwa.
Tatizo sio kurekodiwa. Tatizo mke wangu mimi anajulikana kwamba ni mtu wa vigodoro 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 na yeye. Kwa kweli ni mpole. Leo hii anakutia aibu mtaa.
Sasa Jado, dhambi ni ile ile. Kama issue ya dhambi ni ile ile. Kama issue ya usaliti ni ule ule. Tofauti yake labda ni kutokurekodiwa tu. Au labda tofauti yake ni kwamba mke wangu mimi kafanya mara moja, wa kwako kafanya mara nyingi.
Wewe mpaka kitendo cha kurekodiwa pale unajua kimefanyika mara moja tu. Unaweza shangaa mtu kachukua muda mrefu, lakini kaona tu bora mpe surprise mzie kama hivyo, kumweka mtandaoni. Alafu bro, kwanza una moyo sana kwa sababu kama mimi hapa kwa hii habari iliyovuma hivi nisingeweza vumilia, lakini wewe mpaka unavumilia, ni kweli.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye siumbishwi. Yaani kwa umri wangu si mtu ambaye naumbishwa kwa mitazamo ya watu. Kila mtu ana mtazamo wake, na ndio maana sijachukia wala nini. Nafurahia tu kuona na wewe na maono yako. Mimi na wewe tunapitia situation moja tu. Lakini nashangaa eti wewe ambaye unapitia matatizo kama yangu unasimama kwa ujasiri unanicheka mimi. Ama kweli nyani haoni kondoo.
Sawa. Naona huna la kusema sasa. Umebaki tu. Oh bro. Oh, hatujaanza story. Haya maisha. Ila sisi wanaume tunatofautiana sana. Mambo yanaisha.
Ima karibu.
Nimekaribia ndugu yangu.
Tambo hujaja nyumbani kwangu.
Mambo mengi.
Leo nikasema ngoja nikae huko kidogo nipate pate hewa. Si unajua mida hii.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja na swala moja tu. Kuna kitu ambacho nataka nikushauri ukifanye kwa muda.
Jambo gani?
Hebu naomba kwanza swala la kwenda kazini ulistopishe kidogo. Acha kwanza huu upepo upite. Unajua ndugu yangu, jambo alolifanya shemeji.
Nakuelewa, lakini mimi na principles zangu ambazo nazitumia kwenye kuishi. Mimi Maua sifuatishi watu wengine wanasema nini juu yangu au wana mtazamo gani kuhusiana na maamuzi yangu. Hivyo mimi hainizuru wala sioni sababu ya kuacha kwenda kazini eti kwa sababu ya hizi video. Si unaona siku zimeshaendaenda, makali yamepungua. Kwa najua yatapita, yataongeleka, yatapita, alafu itabaki tu historia basi. Itazoeleka tu. Tukiishi kwa kulikimbia tatizo ni mbaya sana. Tunatakiwa tuli face tatizo.
Sawa ndugu yangu, kama wewe unalichukulia kiwepesi hivyo sawa, ila jaribu kufikiria, huyu mwanamke ungeachana naye.
Niachane na mke wangu?
Ndio, kwa sababu ukianza kuangalia ile video, yani kwa 100% alikuwa anakifurahia kile kitu anachokifanya na yule mtu, ushaelewa? Sasa nashangaa wewe ujasiri ulionao mpaka sasa hivi bado upo naye.
Nakuelewa. Na kwa namna moja ama nyingine uko sahihi. Na ushauri wako ni mzuri tu, lakini nimwache mke wangu kwa sababu amenikosea. Unaweza kumhukumu mtu au kumchukulia maamuzi kwa sababu amekukosea, lakini kwa imani yangu Hauwezi kumhukumu mtu wala kumchukulia maamuzi aliyekuomba msamaha, na ndio maana imewekewa nafasi ya kusameheana. Mimi nadhani njia ya kumsamehe ambayo nimeipita mimi ni nzuri na ni salama zaidi na ni hazina kwa kesho yangu. Ima, hatutakiwi kuchagua kwamba kosa hili sisamei, kosa hili nasamehe. Hapana, tunatakiwa tusameheane kwa kila jambo. Kwa mimi naona anastahili kusamehewa.
Sawa ndugu yangu, kwa kuwa moyo wako ndo unaosema, mimi nitasemaje sasa?
Ndiyo Kidile,
Sawa kabisa. Sasa brother, nimekuita hapa bwana kwa swala moja. Yap, nimeona tukio lililotokea, video za shemeji zilivyosambazwa, nimeona. Ila nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ili swala kulizuia, na nimefanikiwa kwenye asilimia 60-70 kulizuia uvujishaji wa video usizidi. Ina maana kwamba ningekaa kimya, ina maana video zingezidi kusambaa zaidi na watu wengi wangeziona tofauti nao ambao walizoziona. Kwa nimejitahidi kulizuia hili swala, lakini pia Bwana Mau nimemuhaki. Nimemuhaki mitandao yake yote ya kijamii mpaka simu yake mwenyewe, watu wanaongea nao, anaowasiliana nao, kila kitu nimekipata. Na nishapata mpaka address yake, sehemu anaopatikana na mtaa anaokaa.
unaniambia kwamba Mau anapatikana, tunaweza kumpata.
Uwezo wa kumpata upo kwa sababu anapokaa sio mbali sana na mitaa ambayo unaokaa wewe.
Unanishauri nimfanyeje? Niende kiserikali au niende kiuni kama yeye alivyoenda kiuni?
Hapo kwenye kukushauri, kwa sababu yeye amefanya uhuni, sisi tusiende kiuni. Sisi tujaribu kupata sheria, alafu sheria ndio ifuate mkondo wake. Kwa sababu ukija kwenye sheria, yeye amefanya kosa tena ni kubwa sana. Kuvujisha video za mtu za utupu, hilo ni kosa kisheria, ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa sisi tukimwendea kiuni, siku zote anayeanza ajulikane, anajulikana anayemaliza. Kwa kesi inaweza katugeukia sisi. Ila tukiachia jeshi la polisi lifanye kazi yake, kwetu itakuwa ni vyepesi na haki tutaipata kwa uharaka zaidi.
Okay, sawa. Lakini sasa umenifanyia kazi vizuri, ila nilikuwa nina ushauri tu. Badilika. Haya sio maisha. Badilika, wewe ni mtu mwenye kipaji, Mungu akukujalia uwezo wa hali ya juu. Haya sio maisha. Rudi zako mtaani, fanya tu shughuli zako za heri, achana shughuli za hatari hatari, zitakuletea madhara.
Hilo hata mimi mwenyewe nimelifikiria kwa muda mrefu sana na nilikuwa kwenye kulifanyia kazi. Na uzuri ndugu yangu umekuja umedokezea umo umo, umezidi kunifumbua akili. Na hilo swala usiwaze, mimi nitalifanyia kazi kwa sababu nilishaanza kulifanyia kazi. Ila kwa sasa twende kwa tukashughulikie hili swala.
Ah, okay, sawa.
Basi.
Kula mama. Kwa hiyo vurugu au vita sio kitu kizuri. Watu wameandamana, hofu imetanda. Bahati nzuri ndani tuna maharage na mchele. Leo hii tunakula maharage, hamna hata mboga za majani. Na wewe ulivyokuwa unapenda nyama, leo hakuna cha nyama, mbucha amefungwa. Unajua wife, kwenye watu wengi kuna mengi. Watu mnaweza mkawa na mawazo tofauti. Kuna si ambaye tunasema kwa hapana tuandamane. Kutofautiana ni kitu cha kawaida. Sawa? Kutofautiana ni kitu cha kawaida, lakini yote ya yote inabidi tulinde amani ya taifa letu.
Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu sana. Ni heri ugali chumvi kwenye amani kuliko chips kuku kwenye vita. Ingawa haki ni tunda la amani. Si ndio mamangu? Vipi?
Nasikia kichefuchefu. Yaani natamani kula ndimu na mishikaki, iwekwe ndimu nyingi. Nahisi ndo nitakuwa sawa.
Inawezekana ukawa na ujauzito. Basi itabidi uende hospitali ukapime ujauzito, nikupeleke. Ili kama ukijulikana una ujauzito uanze kliniki mapema, kwa sababu kule kliniki watakupa elimu kuhusiana na afya yako na kiumbe kilichokuwepo tumboni mwako. Vile vile upimwe na HIV.
Dada, yaani mimi nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Nini tena?
Mimi na ujauzito.
Wamau. Eh?
Dada, nahisi ni wa Mau. Yaani ujauzito sidhani kama ni wa mume wangu.
Magi mdogo wangu. Mau tena. Ah! Hivi huyu Mau amekuwa kivuli kwako? Mbona Mau kila siku kwenye maisha yetu hataki kutuachia? Yaani mimi nijua ile matatizo yote aliyotusababishia yameisha. Kumbe tena amekupa na ujauzito mdogo wangu. Ah! Yaani dhambi ina tabia haimwachi mtu salama. Yaani ukifanya dhambi moja ni zinaandamana hivi mfululizo. Wewe mdogo wangu wewe, hukutubu vizuri? Kwa nini kila siku sisi tu? Yaani tulishapumua. Nikasema asa hivi matatizo yalituandama yameshaisha. Mdogo wangu upo kwenye kwa mume wako mshasameana. Amani ipo. Napata hata nguvu sasa hivi ya kuja kukusalimia. Tena limeibuka tena lingine. Jamani. Haya, mume wako anajua?
Anajua.
Kwa hiyo anajua kama ujauzito wa Mau?
Hapana dada. Alisema twende tukapime, lakini sijaenda naye kupima. Mimi nikachukua kipimo nikapima mwenyewe. Nikajikuta kweli nina mimba.
Ah, hatari. Haya sasa tunafanyaje?
Dada, huu ujauzito nahisi usikae kwenye tumbo langu.
Unataka kusemaje wewe? Hivi unajisikia unachokisema wewe? Eh? Unaanzaje kwenda kutoa huo ujauzito? Hicho kiumbe ambacho hakina hatia kinakosa gani? Kama dhambi ni za kwako wewe ulizifanya, huyo mtoto anakosa gani huyo mpaka uende ukamtoe? Sitaki uende ukatoe hiyo mimba Mage.
Dada, kinachonichanganya mume wangu akijua kwamba mimi na ujauzito, afu ujauzito sio wa kwake, unafikiri itakuwaje?
Kwa hiyo wewe unamwogopa mume wako kuliko Mungu. Mungu ndio alikupa hicho kiumbe.
Hujui kama utazaa tena ama vipi. Wewe umekaa kwenye ndoa na mume wako muda gani? Ulipata mimba hata ya bahati mbaya? Eh? Leo Mungu na makusudi yake amekupa mtoto kwa njia nyingine yoyote anayojua yeye. Eti wewe unakurupuka tu, dada, mimi nataka niende nikatoe. Una akili wewe? Sasa kama mimi dada yako ambaye nasimama na wewe kwenye ndoa yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bado niko hai, hiyo mimba nikuone uende ukatoe. Yaani nikuone usubutu.
Dada, kinachonichanganya mimi, mume wangu akijua na ujauzito kweli, halafu ujauzito sio wa kwake, unafikiri atanielewa mimi dada?
Sawa, najua hata kama ingekupa makosa mangapi, hamna jinsi. Sasa shemeji tu ajue kama wewe una ujauzito sawa, lakini huwezi kwenda kutoa hiyo mimba Mage. Shemeji yangu ni muelewa sana. Kama ameweza kutusamehe yale yaliyopita, tena ni makubwa tuliyomfanyia, na imani hata hili Mungu anaweza akaweka mkono wake. Sikushauri ukatoe hiyo mimba, sikushauri kabisa. Kama mimi ni dada yako kweli, toka mwanzo mpaka mwisho nipo kwenye ndoa yako na kusimamia. Naomba usifanye maamuzi yoyote Mage ukaenda kuitoa hiyo mimba. Naomba unielewe.
Nahisi kuchanganyikiwa. Sijui kama mume wangu ataweza kunielewa. Sijui akijua ujauzito sio wa kwake, sijui kama ataniacha salama.
Ehe. Afadhali umekuja mwanaume. Maana nakupigia simu, njoo nyumbani, unapita pita tu, hapa hauji. Leo umekuja moja, nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana Mau.
Ah, Sophie, hatuishi hivyo. Nimefika hapa huna hata salamu, unaanza tu kufokafoka, ndo nini hivi?
Hivi wewe Mau, wewe kwa akili yako unaona ulichokifanya? Uko sawa?
Lakini mbona sikuelewi Sophie, kitu gani nimefanya?
Sikia nikwambie Mau. Ni tabia gani ambayo umeifanya kuichukua video na yule mwanamke kuiposti kabisa watu wanaiona kabisa? Hivi unaridhika na akili yako? Wewe umefanya kitu kizuri hicho? Eh? Unakosa sahihi kwenye akili yako, si ndio?
Lakini mbona bado sijakuelewa?
Aha, kitu gani unachofanya kama uelewi, unajizima data kama uelewi Mau, si ndio?
Lakini Sophie ni
Mau, dada wa watu amejitoa, alikupenda, yani ndio ukamchukua video ukaiposti. Kwa nini kumdhalilisha kama hivyo? Hivyo unajua maumivu unapopata na mwanamke? Unajua sasa hivi uko hali aliyokuwa nayo ni hali gani? Unajua kwa ulichokifanya wewe? Eh?
hapana Sophie.
Hapana nini Mau? Eh? Kwa hiyo wewe ndo kazi yako unaifanya. Siku zote nakwambia Mau nipangie chumba chap. Umenipangia chumba. Eh? Nakuuliza Mau, hizi hela umezipata wapi? Oh, nina michongo yangu. Michongo ndio ya kuchukua video wanawake za watu kwa posti ili unapata kitega uchumi chako, si ndio?
Hapana sivyo.
Mau. Mau. Sikia nikwambie sasa. Hapa ndo umefika. Nataka kukuambia kwamba ni hivi. Sihitaji mahusiano na wewe tena. Na hii mimba naitoa. Sitaki unifuate kama uoni na mimba kwako, nina sijui na chumba changu, usije kwangu. Na sitaki kukuona Mau, toka.
Sophie, lakini ni kiumbe.
Mau, toka Mau. Toka.
Nisikilize na mimi nakupenda Sophie, alafu kumbuka una kiumbe changu.
Toka kwangu, toka. Sikia nikwambie Mau, naitoa mimba, sihitaji kabisa mwanangu kuta baba wewe. Sihitaji, toka Mau.
Hapana usifanye.
Mau!
Sophie, lakini una kiumbe changu Sophie, usije ukaitoa.
Toka, sikutaki.
Dada bwana, mimi sitaki kwenda kupima ujauzito.
Hivi unajisaulisha wewe? Unakumbuka mama yako alikuwa anasemaje? Kwamba tatizo likitokea tumuwahi mapema. Kwa nataka ili tena mama yako aje ajue, inatakiwa sisi tumuwahi. Naomba tuende hospitali Mage.
Usiniletee utani kabisa. Inabidi twende hospitali tukapime, tujue kama una ujauzito ama la. Alafu na mashaka na wewe, inabidi twende tukapime hadi HIV. Kwa hiyo fanya twende, usinichanganye.
Dada, mambo ya ukimwi tena yametokea wapi? Mimi sitaki kwenda kupima ukimwi. Nitapima mimba inatosha, ukimwi sipimi.
Unaenda kupima wewe.
Odi odi, nimefikia kukaa shemeji.
Karibu shemeji.
Asante sana. Nilipoona simu yako na ukasema ni jambo muhimu, nikasema ngoja nije nikusikilize.
Ni kweli shemeji yangu. Sasa shemeji, hapa kuna jambo muhimu sana natakiwa nikwambie. Shemeji, nimekuita. Najua kabisa unajua kama mdogo wangu Mage ni mjamzito. Na mimi pia aliniambia. Lakini nikasema hapana. Kuja twende hospitali ili niweze kuhakikisha kama kweli mjamzito. Tulipofika hospitali hatukupima tu mimba, bali tulifanya na vipimo vingine. Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba kwenye kipimo cha HIV nilimkuta yuko salama kabisa. Lakini kinachonisikitisha ni kweli shemeji Mage mdogo wangu ana mimba.
Mage kuwa na ujauzito, sasa ujauzito si kitu cha kufurahia shemu. Yaani hapa tutakuwa uniambie kwa furaha tufanye hata sherehe. Unasikitika mambo ya ujauzito shemeji? Si jambo la kufurahia tu eh? Jambo la kusherekea kabisa. Eh? Jambo zuri kabisa. Unasikitika vipi tena? Eh?
Sio ya kwako shemeji.
Unasemaje shemu?
Ujauzito shemeji sio wa kwako. Ujauzito ni wa Mau. Kwa shemeji, mimi nimeona sitaki tena yajirudie yale ya nyuma. Mwisho wa siku nionekane dada mjinga, nionekane dada mpumbavu ambaye namtetea mdogo wangu kwa maovu ambayo anayoyafanya. Yale tayari yalishapita na shemeji yangu tayari umeshasamehe. Kwa hiyo nikaona bora nikwambie hili mapema shemeji yangu. Ile mimba ni ya Mau. Kwa hiyo sasa shemeji yangu, usije ukakaa huko nyumbani kwako na mke wako, mdogo wangu akakwambia kwamba wewe mume wangu, hii mimba ni ya kwako, sijui nini. Kwa shemeji, mimi nimeona bora nije nikwambie mapema, nijitoe kwenye haya matatizo. Sitaki tena aje arudi yale ya kipindi kile. Maana kipindi kile mimi ndo nilifanya kosa, kila kitu nilikuwa namfichia mdogo wangu mpaka akaja kutokea yale yalotokea. Shemeji. Shem. Ah. Sasa sijui nimeharibu. Mbona shemeji amenyanyuka tu ameondoka? Mbona nimekosea kumwambia? Ah. Lakini bwana tu acha ajue. Mimi sitaki tena lawama kuingia tena kwenye dhambi, hapana. Liwalo na liwe, mwache tu ajue.
Vipi
Mungu, acha tu mimi niende. Umenisamea makosa mengi sana. Sioni sababu ya kuendelea kubaki hapa, kwa sababu niko na ujauzito alafu sio wa kwako.
Margaret, niliposema kwamba nimekusamehe nilimaanisha. Nilisamehe kila kitu. Labda wewe hukunielewa. Na kwenye kusamehe ubagui kwamba hiki unasamehe hiki unaacha, hapana. Kila kitu tunahitaji kusamehe. Kwa mimi nilisamehe. Na si hivyo tu, upendo wa kweli huwa haufi kirahisi. Upendo hauwezi kufa kwa sababu unayempenda amekukosea. Hapana. Wewe unakuwa huyo mtu hukumpenda. Unapompenda mtu unatakiwa umbebe vile alivyo na madhaifu yake na kila kitu chake. Si unajua hili swala limeenea sehemu nyingi sana. Sasa natamani watu wajifunze katika hii dunia, kama alivyotufundisha yule Valentino ambaye tunashirikia sikukuu yake ya Valentine Day. Alitufundisha kitu kinaitwa upendo. Upendo wake haukuwa na mipaka, kwamba alikinikosea hiki hapana, hiki sawa, na hauna kipimo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli, nilishasamehe, na nilijua tu kwamba nasamehe ili kosa, inaweza ikatokea ujauzito, inaweza ikatokea ukimwi. Hata kama ungekuwa na ukimwi vile vile ningesamehe. Sasa turudi kwa huyo mtoto. Unaohisi labda mimi siwezi kusamehe kwa sababu ya ujauzito. Huyo mtoto anakosa gani? Unadhani huyo mtoto amekuja kwa sababu ya wewe kukutana na yule? Si kweli. Si kweli kwamba mtoto anakuja kwa sababu ya watu wanafanya mapenzi. Hapana. Mimi na wewe tumefanya mara ngapi? Mtoto yuko wapi? Watu katika hii dunia wanafanya mara ngapi? Hapa tunavyoongea mimi na wewe kuna watu wanafanya mapenzi hapa na hawapati mtoto. Mtoto anakuja kwa sababu Mungu ametaka aje. Kwa nini mimi nimchukie huyo mtoto? Nimempokea kwa mikono yote. Wewe endelea kuishi hapa na nimesamehe. Hata usijali. Kwanza mtoto ni baraka. Utaongea tu na mwenzio, mtajua wenyewe mtakubaliana vipi, ya ukiamua asijue sijui nini, ingawa naye ana haki kwa sababu ni damu yake. Mimi nitapata wa kwangu, Mungu atabariki. Kwa hiyo naomba turudi ndani, kama uko radhi kuendelea na mimi, ila kama umeona imeisha basi nisikufunge, unaweza ukaenda. Mama, sasa mbona unaondoka? Hata mazungumzo hayajaisha.
Sijakuelewa. Kwa maana hiyo bado unaendelea kumng'ang'ania, si ndio? Hadi hatua hii iliyofikia. Chris, hadi hatua hii iliyofikia anakuletea na tumbo la mtu mwingine. Hapana. Kama unakumbuka nishawahi kukwambia huyu mwanamke anakuloga. Hey, Chris, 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 Chris. Mwanamke anakuletea ujauzito. Unaniambia umesamehe mwanangu eh?
Mama, mimi ndio nimekutwa naye matatizo. Nimeachilia mamangu, kwa nini usiachilie? Hivi mama, jamii ikoje, inamtazamaje mwanamke? Kwa hiyo kosa akifanya mwanamke ndio kosa.
Ila akifanya mwanaume hapana. Hivi mama, mimi ndo ningekuwa nimepata mtoto nje, ikawa kesi hiyo, usingenitetea mimi? Mke wangu aendelee kubaki na mimi?
Kama kawaida unanisomesha, si ndio?
Sio kwamba nakusomesha, haiwezekani mwanamke ndo imetokea hivi, anaonekana hafai kabisa. Mama, mtu alishaomba msamaha mama, na mimi nilishamsamehe. Kile kitendo tulikuwa tunajua kina matokeo yake mama. Kina matokeo ya maradhi, kina matokeo ya ujauzito. Na mimi hayo niliyajua mapema. Kwa kama nilisamehe, mimi nilikuwa nimeshasamehe kila kitu na moyo wangu ulikuwa mweupe. Nakuomba mama.
Ndio unanisomesha kila siku eh? Unakumbuka siku ile pale? Eh? Kumbe ili tulikuwa tulijua ukanisomesha, si ndio? Kwa maana wewe bado unaendelea kunifanya mimi mtoto, si ndio? Unaendelea kunisomesha.
Nakuomba mama, nakuomba sana sana sana. Tumsamehe huyu binti mama. Kutokana na imani yetu anapaswa kusamehewa. Kwa sababu mama, mimi naye tunasali mama. Hivi tunachagua kwamba dhambi hii tunasamehe hatusamehe mama? Si kila kitu mtu anapaswa asamehewe mama.
Sawa, nimekusikia. Ila naomba uniache kwanza. Niende ninapoenda, nisiulize kichwa changu, sawa?
Mama, mama, mama. Ah.
Labda mimi kama mimi wanangu, nashukuru kwa hichi kikao. Ninawashukuru kwa hichi kikao kwa sababu siku zote jambo lolote linapotokea lazima kuwe na hatima yake. Mage kama Mage, unatakiwa ukubali kwamba umekosea. Umekosea. Ila kama wanavyosema Waswahili kwamba kutenda kosa sio kurudia kosa. Kutenda kosa si kosa bali ukirudia kosa. Cha kusema mimi kama mimi, labda ukae naye vizuri ndugu yako, umwambie mimi nimeamua kusamehe kwa kila kilichotokea, kwa sababu mwanangu mwenyewe ambaye ndiye mlengwa mkubwa amekubali kusamehe na mimi nimesamehe, kwa sababu hata nisiposamehe mimi kwa kiasi fulani pia naona mimi nimesamehe, pale mimi nimesamehe. Mage umekosea, lakini kama litajirudia tena hili swala, mimi sitakuwa radhi na hilo swala tena. Sitakuwa radhi kwa sababu ni aibu kubwa iliyotokea. Tunafunika kombe ili mwanadamu apite. Hii ni kauli yangu ya mwisho.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru kwa moyo wako. Mimi sina kubwa sana la kusema zaidi ya kuwashukuru sana kwa hichi kitu mlichokifanya kikubwa, hasa wewe mama. Yaani kwa mtoto umejua kuzaa ndugu yangu. Yaani umepata mtoto mzuri, umemfundisha mtoto wako kwenye maadili mema. Yaani sikutegemea kama hili swala lingekuwa rahisi sana. Ila mimi sina neno kubwa zaidi ya kusema nashukuru sana ndugu yangu kwa msamaha wako uliotoa wa dhati, na imani mdogo wangu atakuwa amejifunza pakubwa, hawezi kurudia tena. Mage mdogo wangu, mwenyewe umeona tupo kwenye hichi kikao, kwa hiyo usije ukanitia tena aibu dada yako. Umeona Tulivyopambana na matatizo na mpaka sasa hivi mkweo kama mkwe wako ameshakusamehe. Amesahau kila kitu kilichopita. Kwa hiyo mdogo wangu, uendelee kukaa vizuri kwenye ndoa yako na mume wako, umpende, umuheshimu. Sitaki tena mambo mengine yaje yajitokee. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Haya.
Yote ya yote, mimi nashukuru. Imekuwa siku ya baraka sana kwetu sote. Nadhani kwenye hili kuna la kujifunza. Unajua mama, tumeshaongea mimi na wewe. Si kwamba mwanaume tu kwenye ndoa ndo anastahili kusamehewa. Hata wanawake nao wanahitaji na wanastahili kusamehewa. Ujue wapo wanawake wengi sana wameolewa kwenye ndoa zao, wanaletewa watoto wa nje na wanasamehe. Kwa nini sisi wanaume tunashindwa? Kwa sababu makosa tumeumbiwa binadamu, sisi sio malaika. Kwa mimi nashukuru sana, yani shukrani zangu za dhati ni kwako mama kwa kukubaliana na hili jambo. Huyu mtoto atazaliwa, naweza nikaassume labda nimemuoa Mage, nimemkuta tayari na mtoto, si ningemuoa tu kama nilimpenda. Na hiki kiumbe kilichokuwepo tumboni mwake hakina hatia yoyote. Kama niliweza kusamehe yale, basi nadhani tutamlea mtoto vizuri kwa upendo, na hata itakapotokea labda baba yake namna gani vipi atamhitaji, mimi sina shida. Nadhani tuishini tu kwa upendo. Mimi ndio hicho ninachoshauri.
Mama, nashukuru sana kwa kunisamehe. Maana ni mama wachache sana wenye upendo kama wa kwako. Mama una moyo wa kipekee sana. Sina mengi ya kuongea mama, zaidi ya kushukuru tu.
Mama, mimi nadhani yameisha.
Yameisha.
Hakuna mtu ambaye alikuwa mkamilifu mama. Mimi nadhani tungesameheana na maisha mengine yangeendelea, kwa sababu dunia tunapita tu.
Sawa.
Dunia tunapita. Mage amejifunza, tuangalie jinsi gani ya kumsaidia.